Ni kwenye hafla ya kupokea msaada kutoka kwa mashirika mbalimbali ikiwemo sekta ya kibinafsi ambapo gavana wa Machakos Dr. Alfred Mutua aliashiria kwamba kuna haja ya msaada kutolewa kusaidia serikali katika vita dhidi ya corona.
Huu ni ugonjwa ambao lazima tushirikiane sisi wote, tushikane mkono ndio tuweze kushinda.
Mutua akisisitiza kuna haja ya wenyeji wa Machakos na jumla ya Kenya mzima kuzitii sheria ambazo zilitolewa na idara ya afya katika azma ya kukabiliana na janga la corona. Alitilia pondo suala la kufuata sheria za kafyu ili kuepukana na kufungwa kwa nchi mzima.
Jana Council of Governors wametangaza wakasema ya kwamba sio Nairobi, Machakos, Kajiado, Kiambu peke yake na Nakuru ambazo ziko na shida. Hivi sasa tunaona watu wanakufa katika nchi yetu ya Kenya. Sasa kuna nguvu imeanza kutoka kule chini kwa sababu ya maafa mengi ya kuambia Uhuru Kenyatta, funga Kenya yote, tufunge Kenya yote. Watu wameanza kusema tumekufa, tunakufa, tufunge Kenya yote. Sasa watu wanaumia hivi sasa, na Kenya je, yote ikifungwa tutakuwa vipi? Na inafungwa kwa sababu ile mikakati ambayo inawekwa, sisi wananchi tunakiuka.
Kulingana na Mutua, Wakenya wamezembea katika kukabiliana na maambukizi ya corona na kuwa wataangamia kwa haraka iwapo hawatachukua hatua nyingine.
Machakos hivi sasa tunawazika watu kila siku kadhaa. Hatujai kuwa na mazishi mengi hivi katika kaunti ya Machakos kama vile tuna mazishi hivi sasa. Makueni ni hata zaidi ya Machakos. Kitui pia imefika upande wetu. Kajiado ukiangalia, Kenya nzima, Mombasa, Kisumu, watu wanaanguka wanafariki kwa sababu ya corona.
Kulingana na Martha Cheruto, naibu afisa mkuu mtendaji katika chama cha mashirika ya kibinafsi, mazungumzo yangali yanafanywa na washikadau wakuu na waunda sheria katika kutafuta mikakati ya kusaidia katika kuondoa msambao wa virusi vya corona.
We realize that COVID-19 is one of the challenges that we've all experienced. Indeed, the crisis has provided an opportunity for us to work together closer with the national and the county government. And we are here, and we are very happy that His Excellency Dr. Mutua has invited us and even hosted us when we are doing this donation.
Kaunti hiyo ilikabidhiwa mitungi ya gesi ya oxygen na kitita cha shilingi 600,000, viyeyuzi, barakoa za KN95 na hata vifaa vya kujizuia kutokana na athari za corona.
We heard that there's a shortage of both of cylinders, of gas tanks, but also we understand that it's very expensive to fight this disease. So we were looking at what can we do, how can we appreciate the work and the effort the county government has put in so far. And we realized we had extra oxygen tanks. We had 8 of them that we could spare. And we also realized we had some extra money we could spare. So we're here to donate 600,000 shillings to the emergency fund to fight COVID.
Mutua pia alimtaka waziri wa afya wa Machakos kuwajibika na kuhakikisha pesa walizopokea na vifaa vimetumika jinsi ipasavyo ili kuwasaidia wenyeji wa Machakos. Anthony Muthiani, Undugu TV.